Zilongwa zitendwa. Huu ni msemo maarufu kutoka kwa wananchi wilayani Kisarawe mkoani Pwani, unaomaanisha yanayosemwa yanatendwa. Ni yapi haya yasemwayo na ni nani anayeyasema? Imekuwa ni kawaida kwa baadhi ya wanasiasa kutoa ahadi katika mikutano yao ya kisiasa, lakini utekelezaji wa zile ahadi umekuwa ukikawia ama usifanyike kabisa, jambo linalofanya wananchi kuondoa imani kwa viongozi wao. Ila kwa hapa Kisarawe, zilongwa zitendwa. Leo tuitazame ziara ya mbunge wa jimbo la Kisarawe, Mheshimiwa Selemani Saidi Jafo, ambaye pia ni waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira, ya kukagua miradi ya maendeleo katika kata ya Msimbu wilayani Kisarawe. Huduma ya afya ni sehemu ya huduma mojawapo ya kipaumbele katika jimbo hili, ambapo siku ya leo Mheshimiwa Jafo anaweka jiwe la msingi katika zahanati ya kijiji cha Maguruwe. Zahanati hii ni miongoni mwa zahanati 11 zinazoendelea kujengwa katika vijiji mbalimbali wilayani Kisarawe. Ikumbukwe kwamba hadi kufikia sasa jimbo la Kisarawe limefanya mapinduzi makubwa katika sekta ya afya, ambapo kwa sasa ina zahanati 37, vituo vya afya 8 pamoja na hospitali moja ya wilaya, huku vituo vingine 11 vikiendelea kujengwa. Ziara ya mbunge Jafo inaanzia hapa Maguruwe.
Jiwe la msingi wa zahanati ya Maguruwe limewekwa tarehe 5 mwezi wa 7 2022 na Mheshimiwa Dr. Selemani Saidi Jafo, mbunge, waziri wa nchi, ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira. Maguruwe oye!
Nimeridhika, nimeona jengo linajengwa, na naomba niwaambie, ishara kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tunataka zahanati hii kabla ya mwezi Desemba wana Maguruwe watibiwe hapa hapa. Na zahanati hii tunahangaika, tutaleta milioni 50 kazi ikamilike hapa. Hili ndio jukumu la serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, na ndio jukumu la mimi mbunge wenu mlionipa jukumu hili. Ndugu zangu wa Maguruwe, hapa tunawaletea milioni 50 zahanati hii ikamilike vizuri. Na milioni 50 ndugu zangu nyingi. Nikiangalia zahanati hii milioni 50 tukiitumia vizuri, na jengo la nyumba la daktari, tunaanza kuanza ujenzi wa nyumba ya daktari.
Wananchi nao wakazungumzia maendeleo haya.
Najisikia vizuri, tunajisikia raha. Nikiangalia mimi mwenyewe ni mgonjwa, naishi na presha. Kila tarehe mimi niko Kisarawe kwa ajili ya kliniki ya Kisarawe. Sasa ikiwa imejengwa hapa, mimi nitashukuru sana, tena nina furaha kubwa sana kwa sababu saa zote nitakuwa napima, nitakuwa niko huru.
Mheshimiwa Jafo tunamshukuru kwa kuja kutuona na ujio wake unazaa matunda kwa kifupi. Kwa maana kila anapokuja lazima tuete mazingira yaliyokuwa safi sana. Leo kaweka jiwe la msingi kuhusu masuala ya zahanati, kwa hiyo tunashukuru kwa hilo kwa Mwenyezi Mungu. Atusaidie na mheshimiwa wetu azidi kumlinda, amuondolee mabaya, amuondolee mikosi, amuondolee nuksani.
Jiwe la msingi linawekwa tena katika kijiji cha Kitanga. Lakini nini maono ya Waziri Jafo katika sekta ya afya jimboni kwake?
Ajenda yangu mimi mbunge wenu wa wilaya ya Kisarawe, ninataka vijiji vyote vya wilaya ya Kisarawe ni marufuku mwananchi kwenda kijiji cha mwingine kwenda kupata afya. Hii kazi inaendelea. Niwapongeze hapa. Najua tumechelewa, lakini yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Ndugu zangu watu wa Kitanga, sisi tunachotamani ni kuona kwamba zahanati inakamilika, na mkurugenzi yupo hapa, bahati nzuri. Hakikisheni hii zahanati, piga ua garagaza, zahanati inakamilika, watu watibiwe hapa. Watu kusafiri kwenda mbali sio heshima tena, watu watibiwe hapa hapa.
Ziara hii inahamia katika kitongoji cha Luhangai, ambapo mtendaji wa kitongoji hiki Zuhra Abdallah anasoma taarifa fupi kuhusu eneo hili, huku diwani naye akikazia.
Kitongoji cha Luhangai tuna ujenzi wa zahanati ambao ndio kipaumbele chetu kwa sasa. Tuna eneo la ukubwa wa ekari 2. Ndugu mgeni rasmi Mheshimiwa Selemani Jafo, mbunge wa wilaya ya Kisarawe. Kitongoji chetu cha Luhangai tuna uhitaji mkubwa wa zahanati, kwa kuwa tunapata umbali mrefu kupata uhitaji huo kutoka Luhangai kwenda Masaki, au Luangai kwenda Homboza. Umbali huu una changamoto kubwa kipindi cha masika, hivyo tunaomba kwa jitihada zako na heshima zako, tunakuomba utusaidie kuanza zahanati yetu ili tuweze kupata huduma hii katika kitongoji chetu cha Luangai.
Leo Mungu amekuwezesha umefika hapa Ruangai, na huu ni utaratibu wako, kwa sababu umepanga kuzunguka Kisarawe yote hii yenye kata 17. Ulishaanza kwa baadhi ya kata, lakini leo zamu yetu Msimbu. Tunakushukuru, karibu sana. Mimi kwa niaba ya wananchi wa Msimbu nikushukuru sana. Nakushukuru sana kwa sababu gani? Tulikuja hapa Ruangai wakati wa kampeni, lakini ulinieleza Mungu akitujalia heri, nikishinda na wewe ukishinda, naomba nikumbushe kwenye mfuko wa jimbo kule, ili hii zahanati hapa Ruangai ipatikane kutokana na ile agizo lililofanywa pale na wale waliojaliwa kufika siku hiyo. Lakini tulipofanya kikao cha kwanza nikatoa ule ukumbusho, kanambia mheshimiwa, nakumbuka ahadi yetu tuliweka Ruangai. Ruangai naijua na tumeahidi. Sasa tutakwenda Ruangai tukapambane, Mungu yupo, ili mradi tuone zahanati pale Ruangai inapatikana.
Baada ya hapo, Mheshimiwa Jafo naye anazungumza na wananchi kuhusu swala la zahanati.
Ajenda ya zahanati ndio ajenda kubwa ya hapa leo. Naomba niseme wana Ruhangai, nimeibeba hii zahanati. Na mheshimiwa diwani, kile kikao ambao wewe ni mjumbe wangu, tukifika katika kikao mwambie mheshimiwa mbunge kile kikao chetu, usiseme jambo lolote, kile kikao chetu. Lengo langu ni kwamba tuondoe tatizo la hapa Ruhangai. Kata hii, naomba niseme kata hii ina changamoto tofauti na kata nyingine katika sekta ya afya, na hili imani yangu tena kulitatua.
Ziara inahamia Mgoge, ambapo Mgoge ni kitongoji kilichopo katika kata hii ya Msimbu, ambapo siku ya leo Mheshimiwa Jafo anatembelea eneo lililotengwa kwa ajili ya ujenzi wa shule ya msingi, eneo lenye ukubwa wa zaidi ya hekari 8 pamoja na hekari 3 za ziada kwa ajili ya miradi mingine ya maendeleo.
Leo hii wilaya ya Kisarawe, kila kijiji sasa tunaenda kukamilisha upatikanaji wa umeme wilaya nzima ya Kisarawe. Leo niliwaambia watu wa Ruhangai, wakati naambia pa Ruhangai tutaleta umeme siku za nyuma, watu hawakuamini. Leo tumekuta watu wanafunga kurubuku pale Ruhangai, unaenda Kitanga, unaenda mpaka Maguruwe. Kwa hiyo ajenda ya umeme tunapeleka kila mahali katika wilaya ya Kisarawe. Tunapambana katika swala zima la ujenzi wa miundombinu ya barabara. Japo barabara bado ni changamoto, lakini barabara yetu ya kutoka Zogowali kuja Homboza kwenda mpaka Masaki, tulihangaika hapa katikati mpaka mkandarasi, na mkandarasi nimeambiwa na wataalamu wangu wako site. Itapofika mwezi wa 12 mwaka huu, vijiji vyote vipate umeme, tubakishe vitongoji tu, ambapo katika awamu nyingine na vile maeneo yote yaweze kupata umeme. Katika upande wa barabara, barabara yetu kutoka Chanika kuja Homboza Msimbu, ile inaenda mpaka Bwama na ile inaenda mpaka Masaki, zote tumetafutia fedha. Lakini barabara yetu kumbukeni, ilikuwa na changamoto kubwa ya kupita malori makubwa ya mchanga. Barabara kila kitengenezwa inaharibika. Saa hizi kuna kandarasi inaendelea zaidi ya milioni 200 na inaendelea, na kuna fedha nyingine karibu milioni 100. Lengo letu ni kwamba barabara ile yote inayopita kwenda mpaka Masaki na ile kwenda Bwama ziendelee kuimarika. Nimeambiwa kazi ile sasa mkandarasi huko site, na leo nikitoka hapa nitaenda kukagua kuangalia kazi inaendeleaje. Ukitoka barabara ile ambayo imetengwa, ndugu zangu, barabara ya huku hata TARURA hawanayo. Naomba nizungumze ukweli. Hii sio barabara ya TANROADS wala sio barabara ya TARURA. Tuelewane kwanza. Hizi zilikuwa barabara mwanzo za kwenda wapi? Mashambani asili yake. Mwanzo tulihangaika Vinywanjwa. Tukahangaika tukapata fedha kwenda Vinywanjwa, tukaifungua ile barabara. Lakini kwa sababu tunajenga shule hapa, basi baadaye tutapata ajenda ya barabara. Lakini sitaki kuizungumza leo hii hapa kwanza. Lakini nafahamu hawa wengine ni wageni waliokuja hapa leo. Hawafahamu wengine, mtoto anatoka hapa, kijiji mama cha kijiji hichi kiko kule juu. Mtoto anatoka hapa, mtoto anatembea wa kilomita 7, atembee mtoto wa miaka 7 kwenda kule ni mbali kweli. Ndio maana leo nakuja kuwapa habari. Tunakuja kujenga shule mpya hapa Mgogo. Na shule hii tutajenga kwa madarasa yote, shule iliyokamilika na madarasa yote.
Mungu akijalia ishara, Januari watoto watasomea hapa hapa Mgoge, hakuna kwenda Msimbu. Kwa hiyo ndugu zangu wana Mgoge, kwanza niwapongeze kwa juhudi ya kwanza ya kutenga eneo kwa ajili ya shule, la pili kuanza hamasa ya ujenzi wa tofali. Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan inakuja kuwajengea shule ukombozi kwa watoto hapa Mgoge. Shule hii, afisa elimu, kaimu mkurugenzi mnamuona hapa. Nishukuru alishawahi fika hapa. Fedha itapoingia, ni mwaka huu wa fedha tunapoanza, itapoingia, naomba shule hii ujenzi wake uende haraka iwezekanavyo, shule ikamilike haraka, watoto waje kusoma hapa. Itakuwa ni heshima kwa watoto wetu. Na hili ndio jukumu mlionituma ndugu zangu, la mimi niwe kiongozi wenu wa kuwatumikia.
Ziara hii ya leo ambayo ni mwendelezo wa ziara za Mheshimiwa Mbunge Selemani Saidi Jafo jimboni kwake inahitimishwa kwa uzinduzi wa zahanati ya Msimbu ambayo sasa inaenda kuondoa changamoto ya wakazi wa maeneo haya.
Leo hii mtu ambaye alikuwa hajafika Kisarawe miaka miwili, ukienda pale unashangaa, tumeporomosha gorofa, jengo la kina mama la kujifungua na watoto, tumepiga gorofa lingine, jengo kubwa la kwa ajili ya huduma ya wagonjwa wa nje, na sasa hivi kuna ujenzi mwingine unaendelea kwa ajili ya wagonjwa wa dharura. Hatukuacha hapo, tukaamua katika vituo vya afya. Tumehangaika sana. Leo hii Kisarawe inakuwa wilaya mfano. Tuna kituo cha afya Masaki, tuna kituo cha afya Maneno Mango, tuna kituo cha afya Mzenga, tuna kituo cha afya Chole. Leo hapa Homboza huduma ya upasuaji sasa imeanza kituo cha afya. Tunajenga kituo cha afya kingine Msanga kinakamilika. Tunajenga kituo cha afya kingine Gwata, na tunajenga kituo cha afya kule kingine Kiluvya. Vituo vya afya vinane vilivyokamilika na vinavyoendelea ujenzi. Nani kama Kisarawe? Hii ni kazi kubwa, lakini sio hivyo, tunaendelea na kuimarisha huduma ya zahanati. Lengo kubwa ni kwamba wananchi wasipate kero kubwa. Tumeendelea na ujenzi wa zahanati. Hivi ninapozungumza tumekamilisha baadhi ya zahanati ndani ya muda mfupi na kuzifungua. Ukienda pale Yombo Rukinga, zahanati tumefungua. Wiki iliyopita tumefungua zahanati Nyani, zahanati ya Muhaga imeshakamilika. Saa hizi ninapozungumza zahanati ya Panga la Mwingereza imekamilika. Ninapozungumza tena zahanati ya Chang'ombe imekamilika. Na leo hii kwa furaha kubwa niwapongeze wana Msimbu, tunakuja kuzindua zahanati hii ya Msimbu. Msimbu hongereni sana. Mama Samia Suluhu Hassan akatupa shilingi milioni 150. Tukasema hizi ziende wapi? Zende Msimbu zikamalizie, zende Nyani zikamalizie, na zende Yombo Rukinga zikamalizie. Hongereni sana, leo tumekamilisha zahanati, tunakuja kuifungua.
Naitwa Salma Adamu Kamweka. Tunashukuru kwa kupata hospitali. Mtoto akiwa na homa nauli shilingi 2000 kwenda kurudi 2000, 4000 hiyo. Unafika kule ulipe shilingi 5000 ya kumuona dokta. Elfu ngapi hiyo? 9000. 9000 huduma hujapata, panado kanunue. Tunashukuru ile 9000 kwenda kule hospitali tutakuwa tumekuja hapa. Kwa hiyo tutakuwa tumepata nini ile hela panado kidogo imepumzika, tunashukuru.
Naitwa Augusti Francis Minja, ni mkuu wa shule ya Kristo Sekondari ambayo iko hapa pa kijiji cha Msimbu. Tuna furaha sana ndugu waandishi kwa kupata zahanati yetu mpya ambayo imezinduliwa na Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Mheshimiwa pia ni mbunge wetu wa jimbo hili, Suleiman Jafo. Kwa kweli tuna furaha ya pekee kwa sababu moja ya adha ambayo tulikuwa tukiipata ilikuwa ni afya. Wananchi wamekuwa wakitoka hapa na kwenda kule Masaki na wengine Homboza na wengine Chanika. Lakini kwa leo furaha ya pekee tulionayo ni kwamba tunaenda kupata huduma ya afya hapa hapa karibu, jambo ambalo litaenda kuwasaidia hasa wazazi, watoto, wanawake wajawazito ambao wamekuwa wakienda mbali. Lakini jambo hili kwa kweli sisi kwetu ni furaha ya pekee. Zahanati kama hii tunatakiwa tuilinde katika kuiboresha zaidi ili iweze kusaidia wananchi wa hapa. Mimi binafsi ni mwalimu, tumewekeza shule yetu mpya hapa ya Christon Boys na tumekuwa tukiwachukua watoto hapa kuwapeleka Kisarawe kwa ajili ya huduma. Lakini saa hizi kutokana na huduma hii tutakuwa tunafanya hapa karibu.
Naitwa Asma Mbegu, natokea kata ya Msimbu. Tunamshukuru Jafo, tunamshukuru Mama Samia kwa kutufungulia hospitali. Mwenyezi Mungu awajalie, Mwenyezi Mungu awaweke mpaka milele na milele, wazidi kutusaidia.
Ama kweli zilongwa zitendwa, na huu ndio utekelezaji wa ahadi za Mheshimiwa mbunge kwa wananchi wake wa Kisarawe, lakini pia ni utekelezaji wa ajenda ya maendeleo kwa wananchi Kama ilivyoainishwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM chini ya usimamizi wa Rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Toka moyoni sifichi, ukweli leo nitawaambia. Jafo ndiyo jembe letu kwa Kisarawe yetu. Oh, amefanya mazuri mengi tumeona. Anaboresha elimu, sekta ya afya na barabara pia.